BBALL KINGS TV Show.
Inadhaminiwa na Sprite, kiu yako kwanza.
Karibu sana kwenye SPRITE BBALL KINGS, it's another Saturday. Unapata kujua zile mitupio, midank, mavitu tofauti ambayo yamefanyika kwenye show kama kawaida. Hii ni basketball, tulishaamua sisi kupitia EastAfricaTV, East Africa Radio na Sprite kwamba inabidi turudishe ile heshima ya mpira wa kikapu kitaani. So sogea karibu, kata kiu yako. Kiu yako kwanza mwanangu. So chochote kinachoendelea inabidi uwe una Sprite pembeni. Twenzetu.
Kwa jina anaitwa Jovin Charles, watu wengi wananifahamu kama Crouch.
Ambayo itafuata baada ya Kurasini Heat pamoja na Bongo Heat ni kati ya The Fighter pamoja na Chanika Legends.
Kama ulivyoona game ilikuwa ni nzuri, ni ngumu, timu pinzani wamejiandaa vizuri, sisi tumejiandaa vizuri zaidi, ndio maana tuweza kushinda.
Lakini kati ya hizi timu mbili nazungumzia The Fighters pamoja na Chanika Legends, wanaombwa kupeleka majina yao meza kuu pale.
Kama ulivyoona sisi tulikuwa pungufu, tulikuwa watu sita, lakini wenzetu walikuwa hawapo, lakini naamini tumejituma kutokana na idadi tuliokuwa nayo.
Kama hizi timu mbili tayari zimeshafika, naizungumzia The Fighter pamoja na Chanika Legends, wanaombwa kupeleka majina ya timu zao pale meza kuu hivi sasa, ili usumbufu usijitokeze wakati wa game inataka kuanza.
Tumecheza na strategy za game, tulikuwa wachache, kwa hiyo tulikuwa haturuhusu faulo zetu, personal faulo kuwa nyingi kwetu. Kama umeona mimi nilikuwa na follow 4, wenzangu wawili wana follow 4, lakini tumeweza kucontain follow zote, hatujamaliza.
Kumbuka game ambayo kuanza muda sio mrefu kutoka sasa ni kati ya Kurasini Heat pamoja na Bongo Heat.
Kwa hiyo ndio maana kitu kilifanya siweze kushinda, lakini naamini game kama ulivyoona ilikuwa ya tense nzuri.
Hiyo ndio game ambayo inafuata muda sio mrefu kuanzia sasa. Sprite BBALL Kings kwa udhamini mkubwa kabisa wa Sprite EATV pamoja na East Africa Radio.
Tumeshinda kwa Vitu vichache ambavyo tumewazidi. Tulikuwa tunatumia sana akili ya game kuliko kutumia nguvu, kwa sababu wenyewe walikuwa na power kubwa ya bench, sisi tulikuwa hatuna. Kwa hiyo pale ndipo tuweza tumewini, tulikuwa tunatuliza mpira, tunaenda kushambulia pale inapobidi, kwa sababu wao walikuwa wanakuja kwa spidi, sisi tunatuliza mpira kwa sababu tulikuwa tunajua tunahitaji ku maintain lead yetu, na ndio maana tumeweza kupata ushindi.
Okay. Tunakumbusha kitu kimoja hivi. Ya channels la East Africa Radio pale utaona kuna dustbin ziko pale, kwa unahakikisha chupa yako unaweka eneo lile.
Kwa ushindi wa leo, ina maana Mungu akitujalia tumeweza kuingia katika robo finali. Tunaenda kujifanya mazoezi ya kujiandaa katika robo finali.
Unapokunywa maji, unapokunywa juice, unapokunywa soda, hakikisha chupa unaibeba na kuiweka eneo husika ambayo tumekutajia.
Tumesajili wachezaji 10, kwa hiyo na wenyewe tutawaita, watakuwepo naamini hiyo wiki inayokuja kama mashindano, na tutafanya mazoezi kadri tunavyoweza kutokana na timu ambazo tunashindana nazo na ambazo tunakaa tutaziangalia wanapocheza, tutaweza kufanya mazoezi kulingana na wapinzani wetu ambao tunaweza kukutana nao hapo robo finali na hapo mbeleni Mungu akijalia.
Nyuma ya tent la East Africa Radio pale kuna dustbin ambapo unaweza kuweka chupa zako. Kwa hiyo hakikisha tunaacha mazingira safi kama jinsi ambavyo tuliyakuta. Chupa yoyote ina uchafu aina
Na niko fire evident mjini sawa kwetu sisi mbaya dawa ya.
Naitwa Deogratias Alfred, captain wa Kurasini Heat. Game ilikuwa nzuri, sema japo wapinzani wetu walikuwa waoga, walikuwa wanaogopa game, lakini ndio mwanzo wanaanza kujifunza. Si kwetu ilikuwa nyepesi kama ulivyokuwa unaona, tumepiga press, walikuwa wanaogopa, mipira tunapola kama hivi tunafunga. Basi ndio ushindi ulipotokea. Tunasubiria tu timu ya mbele sasa hivi tukutane naye kama kawaida, kipigo kile kile kinaendelea.
Na ikumbukwe TMT na God With Us ndio ilikuwa game ya mwisho.
Naitwa Six Freddy Spirius, natokea Bongo Hits. Leo game ilikuwa tough of course, kutokana kwamba walikopo wenzetu opponent wetu walikopo vizuri, walikopo na mazoezi.
Kama makapteni wa hizo timu mbili tayari wameshafika eneo la tukio, basi wasogee meza kuu kupeleka majina ya wachezaji.
Pia tumecheza kwa kuto kujiamini katika game hii, lakini katika mchezo kuna matokeo mawili, kuna kufungwa na kuna kushinda pia.
Captain wa TMT pamoja na God With Us wapeleke majina ya wachezaji meza kuu.
Lakini sisi tunashukuru kwa yote tuliopata, tumefungwa sawa, lakini tunashukuru kwa yote.
Kwa jina naitwa John Nambona, natokea timu ya Chanika Legends. Mchezo ulikuwa mzuri, tumecheza kwa ushindani kwa ajili ya kuwashinda timu pinzani, lakini kwa jinsi mchezo ulivyokuwa unaenda wametuzidi kwenye vitu vichache, na ndio maana wameweza kupata ushindi huo walioupata. Fiziki yao ilikuwa juu sana kuliko ya kwetu, na pumzi walikuwa nayo kubwa kuliko ya kwetu. Kwa hiyo hayo ndio baadhi ya makosa ambayo tumefanya timu yetu ya Chanika Legends kupelekea kufungwa magoli yote yale. Lakini na kwa upande wa refari Samuel alikuwa amebezi upande mmoja, yani kwamba timu pinzani faulo nyingi zilikuwa zinaenda kwao, za kwetu alikuwa hazioni. Kwa hiyo it means kidogo refari alibezi upande mmoja, lakini all in all wamecheza game nzuri, tumecheza game nzuri, wametuzidi kwa makosa tuliyoyafanya sisi timu ya Chanika Legends.
Kwa jina naitwa Trofimo Chamdugu wao na natokea the team ya The Fighter ambao ni mabingwa watarajiwa. Kiukweli game mashindano yalivyoanza mwanzoni tulidhani yani kulikuwa kuna timu nyingi. Baada ya hapo tunamshukuru Mungu tukafanikiwa kupita game iliyopita tukashinda vizuri, na hatimaye leo tumekuja kuingia katika hatua ya 18 bora. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu tulijitoa tukafanya mazoezi sana, na baada ya hapo ukiangalia tuko kwenye game na wadogo zetu hawa Chanika Legends ni watu wazuri, tuliwaheshimu, tulikuwa na nidhamu ya mchezo, hata kama tulikuwa tumewazidi vitu viwili vitatu kutokana na kimo au nini, lakini mwisho wa siku tukashinda na tukajitoa. Lakini kila siku tuko mazoezini kuanzia mida saa 10 hadi saa 3 usiku pale viwanja vya TANESCO, na tunajitahidi na tunatarajia kwamba wapinzani wetu wajao katika hatua ya robo finali tunao, hatuachii mtu, abaki mtu hapa.
Timu gani ambayo unaihofia sana kukutana nayo kwenye hatua robo finali?
Kiukweli nahofia timu zote. Nahofia timu zote kwa sababu kila mtu yupo hapa kushinda, kila mtu ana njaa, kila mtu yuko hapa kuwa bingwa, kwa sababu hamna mtu ambaye yuko hapa kuja kwa ajili ya kucheza. Ingawa kuna wengine wametoka, lakini wote tunaangalia kitu kimoja, na jinsi ligi inavyokwenda sasa hivi hatua ya robo finali kidogo kuna timu ambazo zinakuwa ziko ngangari, ila tunaheshimu kila timu na tunahofia kila timu. Bwana, shout out sana kwa EATV pamoja na Sprite kwa kudhamini mashindano haya. Bwana, tunasambaza upendo, tunasambaza kikapu nchini Tanzania. Shout out sana kwao, na tunaomba kama hujashiriki mwaka ujao ushiriki tena, kwa sababu ni yani bwana, hatari sana.
Jina naitwa Simon Joe Mirondo, natokea timu ya God With Us. Kwa leo tumepoteza mchezo wa leo kwa sababu ya vitu vingi. Ya kwanza, wachezaji hatukuwa tunaelewana vizuri kwa sababu yani vitu vidogo vilitokea, afu wenzetu walituzidi kidogo uwezo na techniques, walitumia watu wao wa chini vizuri, wakawa wanatusababishia fouls ambazo wakawa wanaenda kwenye line wanashoot sana, zikawa zinasogeza score na muda, kwa sababu unavyozidi kwenda na muda score zinavyozidi kwenda, wakawa wametuacha range kubwa ambayo kufikia ikawa tatizo na mpaka tukapoteza game. Bwana, sisi tumeamua kwanza sasa kwenda kujipanga kwa sababu mashindano yalikuwa yamekuja kama ghafla, hatukuwa hayakuwa kwenye kalenda kubwa. Sasa tunaomba sasa hivi kwa sababu mwakani tena yapo, tunaenda kujifua kwa ajili ya mwakani. Sisi namshukuru Mungu kwa kila jambo ametufikisha hapa. Naomba wanaoendelea wafanye vitu vizuri, tuone kikapu kizuri na bingwa apatikane kihalali. Bwana, kama Sprite napenda kuwashukuru sana kwa kitu kikubwa alichoweka, kwa sababu hamna shindano ambalo limeweza kuwa na hela kubwa kama hili. Tunaomba wasiishie hapa, wazidi kutuongezea hela, wadhamini na vitu vingine zaidi, wadhamini hata netball, basket, nani, football, volleyball, ili michezo iwe inapata kipaumbele sana Tanzania. EATV na East Africa Radio, na pia naomba wazidi kupromote kwa sababu wao ndo watu wa media, basi watupromote sana tuzidi kufika mbali zaidi.
Mimi naitwa Isiaka, team captain wa timu ya TMT. Leo tulikuwa tuna game hapa na God With Us. God With Us ni timu nzuri, ni timu nzuri na watu warefu pia, na sisi hapa tuna watu warefu. Kwa kingine ambacho kilikuwa ni changamoto kubwa, timu ambazo zimecheza asubuhi zimeshinda kwa range kubwa sana, na hii hapa ilikuwa ni kwa ajili ya mtoano. Wao wanaangalia sana difference ya score. God With Us walikuwa ni timu kubwa na wako strong. Weakness ambao walikuwa nayo kwamba walikuwa na mdundaji mmoja, wengine wote walikuwa wako weak, alafu strong wao walikuwa ni wawili. Kwa hiyo sasa tulichofanya tulikuwa tunawakaba sana wale athletic wao. Alafu strength ambayo sasa tumeitumia, tulikuwa tunatumia watu wetu warefu kucheza nje kuweza kuwabeat watu wao wafupi. Target yetu ilikuwa ni kila kota tufike range ya pointi 20 na kweli tumefika. Kwa hiyo tunasubiria matokeo ambayo yatakayokuja hapo, tuangalie tuko kwenye nafasi gani. Lakini mpaka sasa hivi hapa ninapoona tuko kwenye nafasi nzuri. Tumeingia robo finali, ndio ambayo nafasi tulikuwa tunaitaka. Kwa hiyo sasa hivi tunapoelekea, tumecheza hii game, tumeangalia makosa yetu yako wapi, pia tutaangalia video kwenye EastAfricaTV, tuangalie wapi ambako tumekosea tuweze kurecover. Kwa hiyo sasa hivi tunarudi mazoezini kurekebisha makosa yetu, na pia kuna baadhi ya players wetu ambao walikuwa wamesafiri mpaka hiyo wiki ambao watakuwa wamekuja, tutajumuika nao mazoezini na tutakuja vizuri zaidi.
Game tano zilizobaki ni ya tano Mchenga versus Ukonga Warriors, ya sita Heroes versus Ardhi University, ya saba Flying Dribbles versus UDSM, ya nane Kigamboni Heroes versus Santi Monty Fort, ya tisa ni TMI versus Oyster Bay. Sasa baada ya kuona mashindano ya Sprite BBALL Kings, ngoja nikuoneshe maajabu ya mchezo wenyewe. Heshima inarudi Bongo na Sprite, EATV na East Africa Radio tunarudisha heshima hiyo. Tumwache tu, unajua ikishaongelea habari za heshima inabidi uache tu watu wenye heshima zao bana. Do not complain eti wa what. Chill.
Game kati ya Golden State Warriors na Cleveland Cavaliers NBA Final Game 5 ishapigwa eti na bingwa keshapewa ubingwa wake, na KD Kevin Durant ndio MVP wa NBA mwaka 2017.
Durant gets away from Korver all the way to the rim. But the Cavs have another run in them. James drives, spins, and gets to the rim without any. Curry guarded by Love. Finds a seam and banks it home. Drive, spins again, quickly and easily goes to Tristan Thompson. J.R. Smith trying to launch. Count it and a foul. Curry to Green. Green, alley up, Iguodala once again. Curry, three, bang! Can dribble it out. There it is, redemption for Golden State. One of the great playoff runs of all time is complete.
Kama ulivyo utamaduni wa mpira wa kikapu Marekani, mabingwa hualikwa Ikulu. Na Stephen Curry kabla ya ubingwa si alishasema hatokwenda Ikulu, lakini mzee kama kakaza hivi, msimamo wake uko pale pale, hatokwenda Ikulu. Na timu nzima ya Golden State Warriors sasa bado hawajafanya maamuzi kama wataenda au hawatokwenda. Tusubiri tuone mapya. Je, wataahirisha maamuzi yao na kumiti na mkuu wa nchi? Kwetu sasa ni Sprite BBALL Kings. Sie tunarudisha heshima ya mpira wa kikapu kitani.
Nikuchane tu, asante kwa kuchukua time yako every Saturday unapata ule utamu wenyewe wa mpira wa kikapu, kwa sababu unakuaga hapa live EastAfricaTV. Kitu kinakuwa kinadundwa kwa udhamini mkubwa kabisa wa Sprite, EastAfricaTV na East Africa Radio. Tutakutana tena Jumamosi nyingine mwanangu. Mimi akili yangu iko imenitulia kwa sababu sasa hivi hapa Cavaliers bana. Kwa heri.
Sprite BBALL Kings TV Show.
Inadhaminiwa na Sprite, kiu yako kwanza.